Yo, what's good my people? It's your boy Baboy Bruce Africa here. Na this time around nimekuletea EP yangu ya kwanza inaitwa Boyfriend's Life na nimewashirikisha wasanii kadhaa hapa East Africa. Nimeanza na Vijana Barubaru from Kenya, tuna John Black from Uganda na hapa Tanzania tuna Jinako. Nyimbo zipo sita, tatu nimeimba mwenyewe, tatu nimewashirikisha. Kwa hiyo ni EP ambayo ukiisikiliza wewe kama wewe lazima ikujenge, itakuongezea vitu vingi zaidi. Nimeimba maisha yetu ya kila siku, maisha ya mahusiano everyday, unajua. Wengi mnanijua, sijui kosea kwenye masuala haya ya mapenzi. Sina mengi ya kuelezea about that. Nenda kasikilize, ipo kwenye digital platform zote. Yeah. Kwenye EP nyimbo ambayo imenisumbua sana. Yeah. Unajua kila nyimbo ina changamoto yake. Na Onyodo nyimbo namba 1 ndio nyimbo ambayo kidogo ilinitoa kwenye reli. Nakumbuka siku nililia sana. Mtu mzima nililia sana. Baada ya kutumiwa, ilikuwa ni mixing yake ya kwanza. Jinsi ambavyo nilitegemea kuisikia na jinsi ambavyo nilisikia ilinikata kabisa, na ndio ilikuwa nyimbo namba 1 kwenye EP, unaelewa? Kwa ile pressure, na ndio EP yangu ya kwanza. Unapata nyimbo yako ya kwanza na umeshaihangaikia mara kadhaa kadhaa kuitafutia mixing poa. Kwa ile mixing ya kwanza ambayo unaipata unaona this is best, afu ndio nakutoa kabisa. Kwa hiyo hiyo ilinikata sana, then almost 2 days. Yeah, so Onyodo inaweza ikachukua nafasi hiyo. Kwa sasa siwezi kuanza kuvi mention nikiwa na maana gani, havina uzito huo wa kuogopesha kwa upande wangu mimi, kutokana na mindset yangu jinsi ambavyo nimeiweka na goals zangu nilivyozitengeneza. Unajua, kwa kila kitu ambacho nakutana nacho kwenye mziki, kila changamoto ambayo nakutana nayo kwenye mziki naitumia kama darasa kujifunza kuendelea kwenda mbele zaidi. Changamoto ni nyingi, vitu viko vingi vya kujutia, lakini huu sio muda wake for now. Sasa hivi ni kukaza kuendelea kupambana. Yeah. Kitu ambacho nahofia kwenye maisha yangu ni kikubwa ni kukata tamaa. Yeah. Kikubwa ambacho nahofia kwenye maisha ni kukata tamaa. Kuwa kwenye management na kujisimamia mwenyewe, vyote ni kawaida, hamna tofauti yoyote, kutokana na kwamba hata kipindi nilivyokuwa kwenye hizo management nilikuwa bado nawajibika kama niko mwenyewe, na so imekuwa ikinijenga hiyo mara zote mpaka sasa hivi pia niko na hiyo mindset pia. Kwa hiyo sioni kama kuna utofauti pia. Yeah. Unataka kunigombanisha au kupata manzi kupitia DM? Hapana. Sijawahi kupata. Kuhusiana na kuonyesha mahusiano yangu, nadhani ni chaguo la kila mtu by the way. Like, nitaonyesha soon, time is coming, lakini kwa sasa tuendelee kwenda kijeshi like this. Yeah.